Nimefuatilia kote ambako Makonda ameshapita so far, kuweza kuona ziara hiyo imeleta tija kiasi gani kwenye maisha ya mwananchi mmoja mmoja. Nimejiuliza kote huko, hivi umeme unapatikana sasa hivi kwa uhakika baada ya Makonda kupita? Nimejibiwa hapana, umeme bado uko vile vile, unakatika tu kutwa nzima, kuna wengine wanalala hata siku mbili hawajapata umeme. Nimeuliza kuhusu bei ya sukari kama ni himilivu, nimeambiwa bado bei ya sukari iko vile vile, bei ya mafuta ya petroli iko vile vile. Kwa hiyo wananchi wa kawaida wanaitathmini ziara ya Makonda kama ni jambo fulani la kuigiza na kufurahisha umma, lakini haisaidii kubadilisha hali ya maisha ya watu ambayo ni mbaya na iliyosababishwa na uongozi mbovu wa CCM. Kwa hiyo kama wananisikiliza hapa kupitia jukwaa hili, wangekaa chini, hizo pesa ambazo wanazitumia kwenye ziara ya Makonda ambayo ina magari zaidi ya 20, wangezielekeza katika kuhakikisha wanatengeneza sera na njia mbadala za kuhakikisha maisha ya wananchi yanakuwa nafuu zaidi kuliko kwenda kwenye majukwaa na kuanza kusema maisha binafsi ya Mbowe na Chadema na watu wengine ambao wanaonekana wana mtazamo tofauti na serikali. Kwa sababu Makonda hata angekuwa na anajua kuongea namna gani, anajua kubeza namna gani, anaweza akawa na msafara wa magari hata 1000. Hiyo haisaidii kubadilisha hali ya maisha ya watu. Na leo anazunguka utafikiri vile anafanya kampeni, wakati kampeni walishafanya mwaka 2020, sijui kama walichaguliwa kweli, lakini hata kama hawakuchaguliwa, kwa kuwa wanaunda serikali, toa ahadi tena kwa mambo ambayo walipaswa wao wamesha yatafutia ufumbuzi. Dar es Salaam kinyesha kila siku, inaonekana ni mafuriko yasiyoisha, miundombinu inaharibika, watu wanapoteza mali, wengine wanapoteza maisha. Alafu Makonda anapita pale Tegeta kufanya mkutano na kuanza kudhihaki watu. Kwa hiyo ziara ya Makonda ipuuzwe kama ambavyo vinapuuzwa vitu vingine, kwa sababu ni ziara isiyosaidia kurekebisha maisha ya watu ambao wanahitaji dawa hospitalini, wanahitaji umeme wa uhakika, wanahitaji maji, wanahitaji huduma zingine bora kama vile elimu. Na la mwisho, dada Maria, bila kupoteza muda, ni kuhusiana na huu mkataba wa Euro Wagon na TRC. Katika moja kati ya vitu ambavyo tumeprove failure tangu serikali ianze kuingia mikataba hii ya kimataifa ya uwekezaji ni kwenye eneo hili la mikataba. Eneo hili linaonyesha kabisa kwamba serikalini hatuna wanasheria makini. Hatuna wanasheria makini ambao wako pale kwa ajili ya kulinda maslahi ya nchi. Na ndio maana kila mkataba tunaoingia mwisho wa siku unatuingiza kwenye matatizo kama taifa, kwa aidha kushtakiwa na kulipa gharama kubwa ama kuonekana ni watu tusiokuwa na akili timamu kwenye hili eneo. Sasa kwenye private bar, kwa maana ya mawakili wa kujitegemea, wako mawakili wengi sana wenye uwezo mkubwa sana na ambao wameamua kufanya shughuli zao binafsi. Linapokuja swala la mikataba ya kitaifa, mikataba ya kimataifa, mimi nawasihi sana serikali waende wakawatafute mawakili wa kujitegemea wenye uwezo mkubwa sana wa kuweza kudili na hili eneo la mikataba. Sheria za mikataba ni somo kama yalivyo masomo mengine chuo kikuu, na wanasheria sio wote walikuwa wanafaulu somo hili mikataba. Watu walikuwa wanafeli na wanarudia, na wengine wanafukuzwa kabisa chuo. Sasa kigezo tu cha mtu kuwa leo ni mwanasheria wa serikali sio sifa ya kuthibitisha uwezo wake wa kwenda kubagaini kwenye mikataba tunayoingia. Na ndio maana utaona mikataba kuanzia ya madini, mikataba ya uwekezaji kwa mfano katika maeneo mengine kama ya vitalu na vitu kama hivyo, ni shida kila siku. Ukiachilia mbali ubinafsi ambao unawekwa mbele na hao ambao tumewapa dhamana ya kwenda kusaini mikataba kwa niaba yetu, lakini ni uthibitisho ya uwezo mdogo wa hao wanasheria. Sasa huu sio muda tena wa kuendelea kushtakiwa na nchi kuingia hasara kwa kuvunja mikataba ambayo kimsingi imeingiwa na watu ambao tuliwaamini tukadhani watatumia weledi wao na elimu yao na uwezo wao wote kulinda maslahi ya nchi, badala yake inakuwa ni kinyume chake. Sasa kama nchi itashtakiwa, nchi itavunja mkataba kienyeji kienyeji, basi wale wote waliohusika kwa niaba ya serikali ya Tanzania kuingiza nchi kwenye mikataba hiyo wanatakiwa wahukumiwe kunyongwa au wahukumiwe kifungo cha maisha gerezani. Hatuwezi kuendelea kuwa na utaratibu wa namna hii kwamba serikalini ni sehemu ya kwenda kutengeneza, kufanya wizi, kutengeneza dili za wizi, alafu mwisho wa siku Watanzania wanabaki hawana maji, hawana yani imefikia hatua mpaka maiti inadaiwa hospitali. Yani Mtanzania anaumwa, hakuna huduma za uhakika hospitalini, lakini hata akifa anadaiwa akiwa maiti. Hebu angalieni umakini wa serikali. Alafu yenyewe inakwenda kuingia mikataba ya hovyo kabisa, ili baadaye waivunje, walipane 10%, baadaye hiyo hela irudi kimgongo mgongo. Hiyo si sawa na haikubaliki.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.